KTN News.
Tukitoka Bujumbura turudi humu nchini ambapo Wakenya wamehimizwa kuwa na ari ya kusomea au kuelewa lugha mbalimbali ili waweze kufaidika na kujua yanayozungumziwa hata wakienda katika nchi za kigeni wasipate shida za kimawasiliano. Haya yalizungumzwa wakati wa uzinduzi rasmi wa tawi jipya la International Jamia of Languages and Professional Studies IJLAPS uliofanyika eneo la Gigiri hapa jijini Nairobi.
Mr. Moise, welcome please. Yes, she knows how to cut the cake. She didn't cut our name. If she cut the name.
462063 plus 254 7. But the answer is International Jamia of Languages and
One of the courses we'll be teaching here is her sign language, especially Arabic Sign Language, American Sign Language, and Kenyan Sign Language. And we also want to expand our peace studies. We want to start teaching security for security purposes, because many embassies need security people who can speak foreign languages.
Masomo hayana miaka, hayana ndugu, hayana rafiki. Ukiendelea kusoma ndio faida utakapopata. Kwa hivyo vijana ambao wanainukia, hata masomo ambayo yanasomea yao ya kuchukua keria, pia lugha ni muhimu katika maisha ya leo. Ukiwa na lugha ya pili unaweza kupata kazi pahali popote.
Kiswahili in my hosting country. I'm very happy that I have the opportunity to learn the language, because I think learning a language in your hosting country makes people connecting, makes you more part of the community.
I'm also a beneficiary of it because some of my books, because of their good English language, they have edited my books. So I can say I'm a beneficiary of this institution. So I'm grateful for today's event because it's expanding to community what they have.
Yamkini vijana 1000 walio na umri kati ya